Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili leo nimeweza kuandalia mada ya sarufi kwenye mada ndogo ukanushaji wa nyakati. Leo tutaweza kujifunza namna au jinsi ya kukanusha nyakati. Kumbuka nyakati ni wingi wa wakati. Kwa hivyo tunaweza kuangalia wakati li na vilevile tuweze kukanusha ama tuweze kujifunza namna au jinsi ya kukanusha wakati ta. Ningependa kuweza kueleza kwa maana ya kukanusha. Je, kukanusha ni kufanya nini? Basi kukanusha ni hali ya kukataa ama kukataza ujumbe katika sentensi. Wakati ambapo tunakanusha, tunakataza ama tunakataa ujumbe uliopo kwenye sentensi. Kwa hivyo leo tutaanza na wakati li. Tutaanza kwa kukanusha wakati li. Kumbuka wakati li ni wakati ambao ulipita, kwani hueleza kitendo ama kitenzi ambacho kilishapita. Huenda ikawa jana, ikawa juzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita ama mwaka ambao ulipita. Kwa hivyo tutaanza kujifunza, tutaanza kupata mifano ya ukanushaji wa wakati li. Kwa hivyo kwenye sentensi hizi tutaweza kupata sentensi ambayo haijakanushwa kisha tuweze kuikanusha. Kumbuka wakati ambapo tunakanusha huwa tunakanusha kitendo au kitenzi ama ujumbe ambao uko kwenye sentensi. Kwa hivyo sentensi ya kwanza ningependa kupa mfano wa chakula kilipikwa na mama. Chakula kilipikwa na mama. Kwa hivyo tutaweza kukanusha sentensi hiyo. Kipi kitenzi katika sentensi hii? Kitenzi kwenye sentensi hii ni kilipikwa. Kwa hivyo tuna li pale ambayo imeweza kuwakilisha kwamba sentensi hii ama neno hili lipo katika wakati uliopita. Hebu tuone namna ya kukanusha kilipikwa. Kwa hivyo kumbuka kukanusha ni kukataa ama kukataza. Kwa hivyo kilipikwa itakuwa nini? Hakikupikwa. Kwa hivyo tutasema chakula hakikupikwa, chakula hakikupikwa na mama. Basi pale wakati ambapo tunakanusha li, tutaweza kuona kwamba ukanushaji wake tutaanza na ha. Kilipikwa, hakikupikwa. Hebu tupate mfano zaidi ili tuweze kufahamu ukanushaji wa wakati li. Mfano wa sentensi ya pili, mtoto aling'olewa. Mtoto aling'olewa jino. Pale tuna kitendo ambacho ni kung'olewa ama aling'olewa. Basi kumbuka li iweza kuwakilisha kwamba sentensi hii ipo katika wakati uliopita, kwani jambo ama tendo la kung'oa jino lilitendeka hapo awali. Kwa hivyo tutaweza kukanusha neno aling'olewa. Kwa hivyo kumbuka niliweza kueleza kwamba kukanusha ni hali ambayo ni ya kukataa ama kukataza. Kwa hivyo tukikanusha aling'olewa, tutasema hakung'olewa. Kwa hivyo tutasema mtoto hakung'olewa, mtoto hakung'olewa jino. Mtoto hakung'olewa jino. Tupate mfano zaidi. Mfano wa tatu au sentensi ya tatu tutasema ndoo ilijaa maji. Ndoo ilijaa maji. Ndoo ilijaa maji. Kwa hivyo tendo pale ni ilijaa. Kwa hivyo tutaweza kukanusha neno ilijaa. Kumbuka ili. Kwa hivyo li imeweza kutuwakilisha kwamba sentensi hiyo iko katika wakati uliopita. Kwa hivyo ilijaa, tukikanusha itakuwa haikujaa. Kwa hivyo tutasema ndoo haikujaa maji. Ndoo haikujaa maji. Kisha tupate mfano mwingine ambao ni mfano wetu wa nne. Ng'ombe wetu alienda kwa jirani. Ng'ombe wetu alienda kwa jirani. Ng'ombe wetu alienda kwa jirani. Kwa hivyo tendo pale ni alienda. Kwa hivyo tutakanusha neno alienda. Je, wakati ambapo tunakataa ama tunakataza neno alienda, tutasema vipi? Basi tutasema hakuenda. Kwa hivyo ng'ombe wetu alienda kwa jirani, tutasema ng'ombe wetu hakuenda kwa jirani. Ng'ombe wetu hakuenda, alienda, hakuenda kwa jirani. Ng'ombe wetu alienda kwa jirani, ng'ombe wetu hakuenda kwa jirani. Pale na mfano mwingine ambao ni mfano wa mwisho wenye sentensi ambayo tutaweza kukanusha. Visu vyote vilinolewa. Visu vyote vilinolewa. Kumbuka kunoa ni hali ambayo unaweka makali. Kwa hivyo tuna neno vilinolewa li pale imeweza kutuwakilishia kwamba sentensi hii ni iko katika wakati uliopita. Kwa hivyo wakati ambao tutakanusha sentensi hii tutaweza kukanusha neno moja ambalo ni vilinolewa. Kwa hivyo visu na vyote itasalia, kisha vilinolewa tutaikanusha. Kwa hivyo tukikanusha sentensi hiyo tutasema visu vyote havikunolewa. Vilinolewa, havikunolewa. Visu vyote vilinolewa, visu vyote havikunolewa. Basi utagundua kwamba wakati ambapo tunakanusha nyakati ama wakati li, huwa tunaanza na herufi ha. Kwa hivyo ilijaa, haikujaa. Alienda, hakuenda. Vilinolewa, havikunolewa. Kwa hivyo natumai kufikia pale utaweza kuelewa namna ya kukanusha vitendo ambavyo vilitendeka hapo awali, yani viko katika wakati uliopita. Kama nilivyoeleza hapo awali, nilieleza ya kwamba tutaweza kuangalia ama tutaweza kujifunza kukanusha wakati uliopita li na wakati ujao ta. Basi kwenye awamu inayofuata tunaenda kukanusha ama kujifunza kukanusha wakati ujao ta. Wakati ta na ukanusho wake. Kwani kumbuka nilipoeleza hapa awali kwamba wakati ta hueleza mambo ambayo bado hayajatendeka. Ni matendo ambayo kuna matumaini yatatendeka kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondoko na kadhalika. Kwa hivyo leo hii tutaweza kujifunza ukanushaji ama namna ya kukanusha wakati ujao ta. Kwa hivyo tutaanza kwa kupata mifano ambayo itakuwa kwenye sentensi. Sentensi hizi tutaweza kuziweka katika hali ya kawaida na vile vile tuweze kuzikanusha. Kumbuka wakati ambapo tunakanusha, tunakataa, tunakataza ujumbe ambao upo kwenye sentensi. Kwa hivyo tutakataa, tutakanusha wakati ambao ujao ta. Sentensi ya kwanza, nikianza na mfano wa sentensi ya kwanza, nitaenda kwa nyanya. Nitaenda kwa nyanya. Neno nitaenda lipo katika wakati ujao, manake tuna ta pale. Kwa hivyo nitaenda kwa nyanya. Basi wakati ambapo tunakanusha matendo ambayo ni ya wakati ujao, nitaenda, tutaanza na sitaenda. Kwa hivyo nitaenda, sitaenda. Kwa hivyo kwa nyanya inasalia, sitaenda kwa nyanya. Sitaenda Kwa nyanya. Sentensi ya pili ama mfano wetu wa pili, Mariamu ataona kivuli. Mariamu ataona kivuli. Kwa hivyo tukikanusha, tutakanusha neno ambalo liko pale ataona. Tuna ta ambayo imewakilisha wakati ujao. Kwa hivyo tukikanusha tutaanza kwa Mariamu. Mariamu hataona. Mariamu hataona kivuli. Ataona, hataona. Kisha tuna mfano wetu wa sentensi ya tatu pale, utampata mzazi wako. Utampata mzazi wako. Kwa hivyo neno ambalo litakanushwa pale ni utampata. Kwa hivyo tuna ta ambayo imeweza kutuwakilishia kwamba ni wakati ujao. Kwa hivyo utampata, hautampata. Hautampata. Hautampata mzazi wako. Utampata, hautampata. Kisha sentensi yetu ya nne, mfano wa sentensi ya nne, tutasafiri wakati wa likizo. Tutasafiri wakati wa likizo. Tutasafiri wakati wa likizo. Tutasafiri neno ambalo tutalikanusha. Kwa hivyo tutasafiri, hatutasafiri. Hatutasafiri wakati wa likizo. Kumbuka kukanusha ni hali ambayo tunakataa ama tunakataza. Tutasafiri, hatutasafiri. Sentensi ya tano, mfano wa tano, ndege itatua uwanjani. Ndege itatua uwanjani. Kwa hivyo neno ambalo tutakanusha pale ni itatua. Kumbuka neno itatua lipo katika wakati ujao, kwani tumeweza kuwakilishwa na ta pale. Kwa hivyo tukikanusha tutasema nini? Ndege itatua. Je, tutakataza ama tutakataa vipi? Itatua, haitatua. Kwa hivyo tutasema ndege haitatua, haitatua uwanjani. Ndege haitatua uwanjani. Basi ningependa turegelee sentensi hizi ili tuweze kuzielewa vyema. Nitaenda kwa nyanya, sitaenda kwa nyanya. Kumbuka nitaenda ni nafsi ya kwanza, ndio maana tumeweza kukanusha kwa kusema sitaenda. Mariamu ataona kivuli. Kumbuka ataona ni neno ambalo liko katika nafsi ya tatu. Kwa hivyo wakati ambao tunakanusha tutasema Mariamu hataona kivuli. Utampata mzazi wako, kwani ni wewe ambapo ni nafsi ya pili. Utampata mzazi wako, utampata mzazi wako. Tutasafiri wakati wa likizo. Hatutasafiri wakati wa likizo. Ndege itatua uwanjani. Ndege haitatua uwanjani. Natumai kutumia zile mifano utakuwa umeweza kuelewa vyema na somo hili ambalo ni la ukanusho wa nyakati ambayo ni ya wakati ta. Kwani kumbuka wakati ambapo unakanusha ni unakataa ama unakataza ujumbe ambao uko kwenye sentensi. Basi baada ya hapa nami ningependa kukupa zoezi lako ambalo utalifanya ili uweze kumakinika zaidi. Kwa hivyo kwenye zoezi lako la leo utakanusha nyakati hizi. Ya kwanza, ulitushauri. Pili, aliandika. Tatu, tulisoma. Nne, atatembea. Tano, atatafakari.
Na ya mwisho ambayo ni ya sita, nitakupongeza. Kwa hivyo kumbuka kukanusha nyakati hizi, zingatia li na ta ambayo tumeweza kujifunza siku ya leo. Basi kufikia pale tafika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza ukanushaji wa nyakati. Haswa tumeweza kujifunza ukanushaji wa wakati li na wakati ta. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.